Njia rahisi ya kutumia kalenda kupanga uzazi wako, yaani kuzifahamu siku salama, siku za hatari za kushika mimba, ili usije ukaangukia kwenye wimbi la matumizi ya njia za uzazi wa mpango za kisasa ambazo kwa ujumla zimekuwa zikiwachia wanawake wengi madhara na kuja kushindwa kupata ujauzito. Cha kufanya, hakikisha unazikumbuka tarehe ulizoingia period at least miezi 3 mfululizo, alafu zinoti pembeni. Hesabu kuanzia tarehe 1 kwenda tarehe nyingine ya mwezi unaofuata, alafu angalia umepata idadi ya siku ngapi. Yani mfano uliingia period mwezi wa 4 tarehe 10 na mwezi wa 5 ukapata tarehe 12. Hivyo hesabu kuanzia tarehe 10, 1, 2 mpaka ile siku ya 11 ya mwezi wa 5 utakutana na idadi fulani. Ile idadi ndio urefu wa mzunguko wako. Lakini ukihesabu miezi 3 mfululizo ukakuta idadi ni ile ile, basi wewe una mzunguko ambao unaeleweka. Lakini kama utakuta mzunguko wako, yani utakuta zile idadi zinatofautiana, basi yawezekana una mzunguko usioeleweka. Na leo hii nitazungumza na wale ambao wana mzunguko unaoeleweka. Mzunguko ambao hueleweki nitakuja kuzungumzia siku nyingine. Hivyo baada ya kuwa umetambua huo urefu wa mzunguko wako, ni rahisi sana kuzijua siku zako za hatari. Na kama unataka kuzifahamu, njoo niandikie hapa kwenye comment kwamba nimehesabu nimepata mzunguko wangu ni wa siku fulani, nami nitakwambia siku zako za hatari ni zipi na siku salama ni zipi hapa hapa kwenye comment TikTok. Hakikisha unashare ujumbe huu kwa wanawake wengine, kwani ambao wanashindwa kutumia kalenda ni wengi, na wewe utakuwa umewasaidia.